Chukua Biblia yako pamoja na notebook yako. Tunaanza sasa na nakukaribisha katika jina la Yesu. Kitabu cha Yeremia sura ya 4. Mstari wa kusoma ni mstari wa 19. Biblia inaandika, inasema maneno haya: mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani. Moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza, kwa sababu umesikia, e nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Hebu rudia maneno haya nyuma yangu. Mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani. Moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza, kwa sababu umesikia, e nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Sema amina. Sema mshindo wa vita. Ndio ujumbe wetu. Mshindo wa vita. Mshindo wa vita umetokana na nini? Na unasababisha nini katika ulimwengu wa damu na nyama? Ama unasababisha matokeo gani katika ulimwengu wa damu na nyama? Mshindo wa vita ambao umeandikwa hapa kwenye Biblia. Mtu huyu anaeleza hali halisi. Cha kwanza anasema naumwa katika moyo wangu wa ndani. Ndiyo Biblia naye inatambua hivyo. Moyo wangu naumwa, moyo wangu wa ndani. Kwa hiyo nataka nieleze juu ya mshindo wa vita. Matokeo ya mshindo wa vita moyo unapouma kwa ndani ni vita vya kiroho, na tayari vimefanyika, na tayari mtu huyu anaachiliwa kitu fulani kinachoitwa ugonjwa wa rohoni. Ukishashindwa sasa, ama siku za nyuma, unaachiliwa. Kama hujashinda ama ulipitishwa mambo magumu, unaachiliwa nini jamani? Ugonjwa wa rohoni. Ugonjwa wa rohoni, jaribu kufikiri mtu aliye mgonjwa katika mwili wa damu na nyama, ana hamu ya kula? Sangine hana hamu ya kula chakula, si ndio? Sangine hajisikii hata kufurahi. Kwa nini? Anaumwa. Si ni sawa? Hasikii hata kwenda kutembea. Hata kama wewe unampenda, anambia twende tutembee tembee, anambia mimi naumwa, sijisikii vizuri, labda nikipona, si ndio? Vivyo hivyo ugonjwa wa rohoni mtu anapokuwa nao, mtu yule hata kama mwili bado anajisikia kama una nguvu, lakini ndani yake ana ugonjwa wa rohoni unayesababisha hana amani, hana furaha. Moyo wake saa yote hachangamani na wengine, utaona yuko kipekee pekee tu. Na ukipata nafasi ya kumkaribia, akiamua kukuambia, atakwambia moyo wangu hauna amani. Ameamua kujifunua kwako, atakwambia moyo wangu hauna nini? Hauna amani. Au mwingine utasikia roho yangu inauma. Anamwambia kwa nini? Anasema hata mimi sijui, roho yangu tu inauma. Maana yake anaeleza nina ugonjwa wa rohoni. Wangapi wananielewa tunasema? Ndio maana hajasema mwili wangu nauma, anasema roho yangu inafanyaje? Mwingine atasema moyo wangu nauma, mwingine atasema roho yangu inauma. Anaelezea kitu kile kile. Ndio maana hapa Anaeleza, anasema hivi, ule mstari, mtima naumwa. Mtu anayeumwa si ugonjwa. Naumwa katika moyo wangu wa nini? Wa ndani, sio huku nje, wa ndani. Alafu kama hiyo haitoshi, anaiambia nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa nini? Wa vita. Mtu huyu amepigwa vita, sasa anaumwa. Kama ingekuwa hakuna vita, asingeumwa. Sijui kama ninaeleweka. Kwa hiyo anasema kuna tarumbeta, mshindo wa vita. Vita hivi vimekuja, vimeniachia magonjwa. Na ugonjwa wa rohoni ni mbaya. Umewahi kuona mtu anasema hivi? Ukakuta mtu anakusema maneno, anakupiga na maneno, anakuchambua na maneno, anakudusua dusua na maneno, mpaka unasema hivi, wewe bwana, kama unataka unipige wewe nipige, lakini wacha kunisema vibaya. Unasikiaga hiyo? Anasema kuliko kunisema maneno haya, bora ungenipiga. Kwa sababu yale maneno yanamletea shida kutoka wapi? Moyoni. Na watu wengi wanapoumizwa moyo, ndipo magonjwa yanaanzia moyoni ama rohoni. Unakuta mtu hana amani, si kwamba hana amani kwa sababu amekosa chakula, si kwamba hana amani anaumwa mwili wa damu na nyama, hapana. Ndio maana ukikutana naambia, bwana vipi siku hizi? Bwana wewe niache tu, roho yangu inauma sana si. Roho yangu haina amani. Moyo wangu hauna amani. Ni lugha sawa au si sawa? Hasemi mwili wangu nauma. Unamwambia, wewe unamwambia hivi, mbona huna raha? Mbona asema acha bwana, moyo wangu nauma. Na mtu wa namna hiyo lisiposhughulikiwa hilo jambo litatoa madhara mabaya kutoka kwenye hiyo roho kuja kwenye mateso mengine ya mwili wa damu na nyama. Yesu anafundisha hivi, kile kimwingiacho mtu ndicho sicho kimtiacho unajisi, bali kile kimtokacho. Maanake kilichomuumiza, anasema roho yangu inauma. Kwa mwingine anasema ndio kilionitia shida, ndio ninayepata unajisi. Unanielewa? Kwa hiyo mwingine anasema hivi, kama si roho yangu kuuma, mimi ningeweza kurukaruka. Kama si roho yangu ina shida huku na sijui ni nini, Biblia inasema ni tarumbeta mshindo wa vita. Kama sio hiyo, mimi wala, yani sasa hivi sina shida. Lakini hichi bwana, moyo wangu hauna amani. Moyo wangu nauma. Wakati mwingine inasababishwa na nini? Watu wenye magonjwa ya namna hii yanaitwa magonjwa ya rohoni. Ndio maana wanapita mahali pagumu. Ikianza kitu cha namna hicho, baada ya muda utaanza kuona unaanza kupita mahali pagumu. Unaanza kupita mahali pagumu. Unaenda kufanya kazi, moyo wako huna amani kabisa. Unaingia kwenye nyumba yako, hata ukiangalia mume wako, watoto wako, mke wako, familia yako, jamaa, huna amani kabisa. Tayari una ugonjwa wa rohoni ambaye hata we mwenyewe ukienda kumwelezea daktari wetu wa kibinadamu, utaona ataanza kukupa sai, anakuambia chukua hizi dawa zikusaidie moja kutokana na taaluma yao. Saa ingine anakuambia uwe na muda wa kupumzika sana. Hebu usiwe unafikiri vitu vingi. Madaktari wanaweza kukusaidia na njia zingine ambao wao wanatujua sisi madaktari wetu. Amina. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, mtu huyu amepigwa, ana ugonjwa wa nini? Wa rohoni. Sema ugonjwa wa rohoni. Haleluya. Utaona daktari anamwambia hebu chukua muda wa kupumzika. Hebu usifanye shughuli nyingi, hebu pumzika. Kwa nini? Wewe umemweleza, umemwambia roho yangu haina amani. Roho yangu inachoka. Unapimwa moyo, saa nyingine wanakufanyia vipimo vya kitaalamu, wanaona moyo hauna shida. Lakini mbona nachoka? Saa nyingine roho yangu inauma, inauma. Baada hapo utaanza kuona, kwa sababu ni jambo la ugonjwa wa kiroho. Baada ya muda unaona anza kupita kichwa kwanza, unaanza kupita mahali pagumu. Baada ya muda unaanza kusikia habari za vitu vigumu ambavyo vinaendelea kuchosha moyo wako. Hata mtu akikupigia simu unasikia neno ambalo linatupiwa kwako, ambalo badala la faraja ni kama linakuweka kwenye wakati mgumu.
Hilo neno unaweza ukalifikiria ndani ya robo saa, ndani ya nusu saa, mpaka atokee mtu ajiambia na wewe unabeba ya nini? Masi uachane nayo. Ndio nasikia kama ahueni kidogo, ahueni ya mgonjwa. Sababu una ugonjwa wa rohoni. Na watu wengi wamewekewa kwa mizigo namna hiyo. Wanampenda Mungu, wanapenda familia zao, jamii yao, lakini wamewekewa mizigo namna hiyo. Wanatembea ni wagonjwa rohoni. Kutoka hapo, kwa sababu wamekushika roho yako. Sikiliza, roho ndio itiaye mwili uzima. Roho ndio itiaye mwili nini? Uzima. Ni sawa si sawa? Sasa wanaanza kuleta ugonjwa wa rohoni ili mwili wako mwisho wa siku waweze kupiga na magonjwa, waweze kupiga na mikosi. Wanaanzia kwenye moyo wako ama roho yako. Shetani amesoma Biblia, anajua roho ndio itiaye mwili uzima. Kwa hiyo wakiipiga roho yako utaona mtu ananyauka tu, ni mgonjwa. We acha tu, ningepata nafasi. Ni historia ndefu, nikikueleza ndio ungejua. Na akikueleza usipoangalia, na wewe unaambukizwa hiyo chachu, unaanza kukosa amani na wewe. Ni mshindo wa vita. Leo mshindo wa vita Mungu atauondoa kwenye moyo wako. Hata kama ni mgonjwa wa mateso mengi, sikiliza, Mungu anavyoangalia ni tofauti na mimi na wewe tunavyoangalia. Mungu anaangalia chanzo cha ugonjwa wako, chanzo cha giza lililoingia. Liliingilia wapi? Kwenye moyo. Moyo ukiponywa leo, ukifunguliwa leo, hata mwili wenyewe utajikuta automatically unakuwa mzima. Wangapi wanataka wewe wazima? Na uzima wa Mungu ukiingia ndani ya roho yako, hata mwili wako hauwezi kuzuia. Biblia inasema roho ndio itiaye mwili uzima. Ghafla kama uoni utaona. Ghafla kama usikii unasikia. Ghafla kama ilikuwa sio wa kupona unapona. Ghafla hata kama una uvimbe unaondoka. Kwani Mungu anaanza rohoni, anakuponya roho yako, msiba ule unaondoka, magonjwa yanaondoka, uzima wake unaenea mpaka kwenye mwili wako. Ndio wengi wameteseka na wakashindwa kuvuka sababu ya hayo magonjwa ya rohoni, si kwa sababu ana dhambi. Ndio maana watu wa namna hiyo wanakuja kujikuta wanajiuliza maswali, nimekosea wapi Mungu? Nimekosea wapi? Naposhindwa katika ulimwengu wa roho, adui anakupiga kwenye ulimwengu wa roho juu ya moyo wako. Unatembea huna amani. Unaongea tu kwa sababu umekuwa ni mtu mzima, unavumilia tu, unasema wasinielewe vibaya. Lakini si yule ambaye ulikuwa. Leo utarudishiwa yule uliokuwa. Haleluya. Ndipo utakapopona Mungu atakuinua kirahisi. Haleluya. Watu wanainuliwa kwenye ulimwengu wao wa roho, ndipo matokeo yanatokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Utakapopona ugonjwa wa rohoni, ndipo utainuliwa kirahisi. Kila kitu utaona kama kinakimbia kirahisi. Jaribu kuongea na watu ambao zamani walikuwa wanapanga nyumba. Mimi nawaambia mtu yeyote anayepangisha nyumba alafu akaokoka, mtu yule baadaye anapofanikiwa anakuwa kielelezo kizuri kuja kulea roho za watu wengine ambao nao wanapita kwenye maisha ya chini. Umenielewa? Umenielewa kitu nimesema? Mtu yeyote aliyepitiaga nyumba za kupangisha alafu akakutana na wenye nyumba wajeuri ambaye anataka kila mwezi leta hela yangu, hata ukiwa na shida hataki kusikia, na yeye ana bajeti zake, anakuambia mimi nilipangilia 1 2 3 na mimi nachukua uchumi wangu kutoka hapa. Sasa ukija kuniambia sijui hela, sijui imepanda imeshuka, sikuelewi kwa kweli. Kama ni hivyo toka kwenye nyumba yangu. Na yeye naye ana mipango yake. Na wewe saa nyingine umekwama, ukienda kumuomba ndio nakutana na maneno mazito. Mtu wa namna hiyo akivumilia mpaka Mungu akamvusha, anapomvusha atakuja kuwa msingi mzuri kwa watu ambao wanapita kwenye eneo hilo la kupangisha nyumba, ambao wakati mwingine wanakuwa na mambo magumu ya kutokupata pesa. Wanajua maana ya kuvumilia.
Watajua namna ya kuongea na mtu mwenye nyumba, hata kama yeye amekasirika na ameinuka namna hii. Lazima wewe ushuke. Maana ukipanda naye huyo ndio mwenye chake, atakwambia ondoka na utaondoka. Hata kama ukiomba notice, ambia utaenda kwenye serikali, akwambia bwana wewe umeenda kwenye serikali, wakati unakuja kwenye nyumba yangu ulienda kwenye serikali, mimi naomba ondoka. Atakufanyia vituko, hutangojea hiyo miezi mitatu, utaondoka. Kuna watu ambao hawana dini wala hawana Mungu, lakini ni wa Mungu. Utaondoka kwenye mali yake. Lakini saa nyingine naye Mungu anaachia namna hiyo ili uje ujifunze Mungu amekutoa wapi, ili uje waheshimu na watu wengine baada na wewe kupata jumba yako. Sema amina kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukipita hiyo stage, tunaenda stage nyingine. Stage nyingine ipi? Mungu anaanza kukusaidia, umejikusanya kidogo kidogo, ukajenga kanyumba kako, ukamshukuru Mungu. Usipoangalia unakuta kanisani, usipoangalia wasema hey, walijifanya kwamba sitajenga. Hey, nami nimejenga. Unataka kuwapelekea waraka waliokutesa. Ukija kanisani au ukienda nyumba ya ibada, unakuta Mungu anamtumia mtumishi, anamwambia wewe nyenyekea, ukifanikiwa nyenyekea, watakia na wengine mema, usilipize kisasi. Basi ana bahati Mungu amenionya. Nilikuwa nampelekea ujumbe mzito. Unataka kumuonyesha kwamba na mimi nimetoka basi. Sasa Mungu anakuzuia, anamwambia sio hivyo, hayo sio mafundisho yangu. Wacha yeye mwenyewe atasikia huko pembeni. Ukimwona saa nyingine unapita za saa hizi ili ajue ni wewe. Za saa hizi. Jamaa simekwambia za saa hizi. Sema amina. Umesikiaga hiyo? Yaani kwa sababu alishakudosoa dosoa huko zamani na wewe sasa umefanikiwa. Hata kama ulikuwa sio msalima, unajifanya kama ulikuwa unaangalia message, lakini kumbe umemwona anakuja. Naangalia angalia message. Baadaye anaona kama jamani za size. Yeye sasa anaona aibu, anasema huyu silikuwa mpangaji wangu. Jamani za size. Za size jamani. Bwana asifiwe, kama Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nawasalimia tu haya. Anasema yeye ameelewa. Ameelewa. Hiyo yote inaonyesha kuna namna moyo wako ulikuwa hujaponaga na kuachilia. Sasa unaachilia namna ambayo unaambia basi angalia na mimi huku. Baada ya kuvuka hapo, la msingi ninachosema ni hili. Angalia. Nyumba ya kwanza unapojenga unaweza ukajenga kwa shida, si ndio? Lakini unamshukuru Mungu, unatoka kwenye kupanga unapelekwa level fulani. Si ni sawa? Huko Mungu anakufundisha, unapita mahali pagumu pagumu, alafu saa nyingine wanatokea watu wapendwa, wanatokea watu wanasukumwa na Mungu, wanatokea watu, na saa nyingine Mungu anakufungulia njia, unapata tipu fulani, unapata katripu fulani, kasafari fulani, unafanikiwa, unambariki Mungu, unamshukuru, unajenga kanyumba kako kamelea. Na saa nyingine hata akajakaa vizuri kwa maana ya kufanya finishing, kabla hujamaliza kufanya huko, umehamia, sema bora niko kwangu. Na watu wanaokuja sema wewe si afadhali, bora uko nyumbani kwako kuliko unapata angalau sema afadhali. Kumbe Mungu yupo. Sasa ukimaliza hiyo, Mungu anambia nimekumalizia hilo daraja, sasa hamna shida. Kutoka hapo nyumba ya pili haujengi tena kwa shida. Unaagiza tu material, hebu wekeni msingi hapo. Unaona ni rahisi kuliko ile ulioanzaga. Maana yake kiwango chako kwenye ulimwengu wa roho, njia zako zimefunguka. Alafu unaweza kaenda pako kaona mtu akishuhudia nimepata ka kiwanja, unaweza mwingine akamshangaa, wewe ambao umetokaga chini unamfurahia yule mtu hata kama amepata miguu 5 kwa 10, kwa sababu unajua umetoka wapi. Sema amina. Unanielewa kitu nasema? Vivyo hivyo moyo wako kabla hujatoka unaona ni ngumu, nitatokaje? Vivyo hivyo unapopita kwenye mateso ulionayo, ukiangalia hilo liuvimbe liko ndani ya tumbo, lingekuwa huku nje afadhali watu wangesema pasua, liko ndani. Ukiangalia ugonjwa ambao umeupata uko ndani, unaposikia maneno ya Mungu yanapita namna hii, wewe unaweza usipoangalia, kwa sababu na ugonjwa wa rohoni ulioachiliwa, wenyewe unapingana na kweli. Unaweza sema ni kama naamini, lakini angejua hii tatizo nililonalo, angekaa basi huyu mtumishi akae na mimi nimwelezee kidogo aone uzito niliobeba.
Sawa si sawa? Shida wewe sikia kwa mtu. Shida sikiliza kwa mtu. Na shida saa nyingine unaposikia ushuhuda Mungu amefanyiwa, ndio unaanza kusema ala, kumbe ilikuwa hivyo. Kumbe ilikuwa hivyo. Sasa ni kama mtu yule ambaye ametoka kwenye nyumba ya kupanga, anapata mateso. Maana yake ndani yake si mmiliki halali. Ndani ya moyo wako si mmiliki halali. Kuna kitu kimemiliki ndani ya roho yako, ndani ya mwili wako. Hakitaki utoke, hakitaki umuone Mungu, hakitaki ufurahi, hakitaki na wewe uonekane. Kimeshika ndani. Kama mwenye nyumba mjeuri, lazima utalipa. Tumepata nafasi, mshindo wa vita, lazima tutakuangamiza. Ugonjwa utakufa tu, upofu utakufa, ulemavu utakufa, kupoza huku utakufa. Kimeshika. Lakini kadri unavyolisikia neno la Mungu na unanyenyekea, Mungu anambia huu ni mshindo wa vita. Kwa hiyo mwanangu, kuwa ni mshindo wa vita, wewe niamini mimi nitapiga hiyo vita, itaondoka. Ikiondoka moyo wako unaanza kufurahi. Unaanza kufanyaje? Kufurahi. Ukianza kufurahi, neno la Mungu linapata nafasi. Unasema ala, kumbe yasiyowezekana kwa mwanadamu Mungu amesema yanawezekana kwake. Impossible is possible. Yasiyowezekana kibinadamu yanawezekana kwa nani? Adui anaingia kwenye moyo, anakuletea ugonjwa wa moyo. Kiswahili chetu cha Kitanzania unasema moyo wangu unauma. Moyo wangu, kwa mengine una address kusema moyo unapita mahali pagumu. Sijui umeingiaje mahali pagumu. Moyo wangu hauna amani. Ni mshindo wa vita. Ni kama mpangaji ambaye hana fedha za kulipa mwisho wa mwezi, na mwenye nyumba anamsimamia hapo, na maneno yale ni magumu. Naambia kama huwezi ondoka, nataka nyumba yangu. Leo aliyekusimamia moyo wako ataondoka. Alafu akishashika moyo namna hii, unaanza kusikia habari mbaya. Unaanza kusikia habari mbaya. Ziwe ni za kazini, unaona ni mbaya. Ukirudi nyumbani, unaona bora ningekuwa nje, bora ningekuwa na fulani hata tuongeongee. Akiondoka ni kama amekuacha kwenye simanzi. Kukicha asubuhi unasema jamani kumekucha. Mishale ya kazini nayo inakusubiri imekaa namna hii. Oh, leo itakuwa mwisho kabisa. Ulimwengu wa roho unatengenezwa na adui. Na ulimwengu wa roho unapotengenezwa na adui ili uharibike, Mungu anaingilia kwa neno lake, anakuja kupiga wale maadui. Ulimwengu wako wa roho unarudi katika hali ya kawaida. Unaporudi katika hali ya Mungu anayetaka, ndipo maadui zako wanapigwa. Wanapopigwa, heshima inatokea kwako. Haijalishi wewe ni mtu mzima, haijalishi ni kijana, haijalishi ni shuleni, heshima yako inatokea. Yale ambayo yalikuwa hayawezekani yanaanza kuwezekana. Sema amina kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mmenielewa kitu nimesema? Ndio maana Mungu anafunua haya ili uponyaji wako utokee, ili ufurahie maisha yako ya wokovu. Watu wengi wamekuwa wanaupenda Mungu, lakini wanapita kwenye mateso. Hawafurahii wokovu. Yaani hawatembei, watu wanasema jamani, hawa naye ni watu wacha Mungu wa Mungu. Hawafurahii, yani kama wamesokotwa mahali fulani, wamebinywa mahali fulani, wanacheka tu kwa sababu wasionekane wana kiburi, lakini wamebinywa. Oh, tumeshughulika kwa siku tatu juu ya anga la miungu Tanzania na limeondoka. Utatembea kifua mbele na utajulikana wewe ni mtakatifu. Haleluya. Mwambie mwenzako mahesabu yatasomeka. Haleluya. Mahesabu yatafanyaje? Yatasomeka na yatalipa. Haleluya. Wamezoea, utakwenda kufanya kazi na utaenda kwenye genge lako, utaenda kwenye biashara yako, ulimwengu wako roho imeshafunguliwa, utatembea ukiwa mahesabu yameeleweka. Haleluya Bwana. Mahesabu yataeleweka.
Kuanzia leo, jina la Bwana libarikiwe. Oh, ngoja Bwana, ngoja nikuongezee kitu fulani. Na wengine baada ya mshindo huo wa vita, wengine wana roho za kulipiza visasi. Na roho ya kulipiza kisasi, nisikilize taratibu. Kila mtu anapookoka ni kama mtu anayetolewa kwenye historia kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Umenielewa? Umenielewa? Naomba unishike hapo, maana nitaelezea kwa kifupi. Mtu anapoamua kumpenda Mungu na kuyatoa maisha yake kwa Kristo, ni kama anahamishwa kutoka Misri, anapelekwa nchi ya wapi? Ya ahadi. Maana yake anaenda katika mpango wa Mungu aliyomwekea tangu alipomuumba aje atembee nao duniani. Sawa? Sasa anapookoka, anapojitoa namna hiyo, anaanza maisha ya kumpenda Mungu. Kumbuka ana jamii yake, ana familia yake aliyotoka. Huko naye watu walienda kwa waganga, waliamini nguvu za giza. Huko naye kuna maajenti. Agent ni mtu aliye kinyume na mapenzi ya nani? Ndio agent. Jaribu kufikiri hiyo. Mimi hapo naweza kusema mimi ni agent wa Mungu. Maanake namwakilisha Mungu. Wewe ukiokoka unakuwa agent wa Mungu. Amina. Agent ni wakala wa upande fulani. Sawa. Sasa kule kwenye familia, kwenye jamii ulikotoka, bado kuna zile roho zilizowatumikisha za kiagenti. Sasa wewe unapookoka, maana yake unahamishwa. Si ndio? Unahamishwa kutoka nguvu za giza kuingia katika pendo la Mungu. Unapoingizwa namna hiyo, kinachotokea nini? Ni kama Wamisri walivyotolewa Misri kwenda nchi ya ahadi, lakini kutoka unatolewa kwa mkono wa Mungu kwa neema. Biblia inasema siku hatuokolewi kwa nguvu, ila kwa neema ya Mungu. Sasa unapookoka kwa neema, hautakuja kutembea kwa neema, unakuja kutembea kwa imani. Si ndio jamani? Unakuja sasa kutembea kwa imani. Neema inakukaribisha, inakupa upendeleo usio na sababu. Ndio maana wewe umeokoka, kuna wengine ndugu zangu, ndugu zako hawajaokoka. Ungetamani waokoke, lakini kila jambo na wakati hawajaokoka. Kwa hiyo unaokolewa, unavutwa na Mungu kwa neema yake. Kwa sababu ulikuwa mchafu, ulikuwa mwenye dhambi, ulikuwa mtukanaji, ulikuwa huamini mambo haya. Sasa Mungu anakuvuta kwa pendo lake, kwa neema yake. Ukishavutwa ukakubali, ukaona ile neema yake, basi kutoka hapo hutembei tena kwa neema, unatembea kwa imani ili kuipata ile neema. Sema amina kama unanielewa. Sasa unapoanza kutembea kwa imani na ile neema sasa imekufunika, maana yake umeitikia kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Unaanza kutarajia baraka za Mungu, uzima wa Mungu, uongozi wa Mungu. Sasa ulikotoka wanatengeneza malipizi. Unakumbuka wana wa Israeli walipotoka waliachiliwa kabisa, lakini kufika karibu na bahari wakaona malipizi. Malipizi gani? Farao akasema tutawaachiaje waende hivi hivi? Tuwarudishe. Nani atakuja kufanya kazi? Nani atakuja kutengeneza mambo haya? Nani atakuja kutengenezea matofali? Nani atakuja kuchanja kuni? Nani atakuja kulima mashamba? Nani atakuja kufanya hizi kazi? Hawa watumwa wanaondoka, tuwarudishe. Waliwafuata hawajawafuata? Sasa unapookoka, watu wengi wamepita kwenye kisasi. Kinatoka wapi? Na Mungu ameshampiga shetani, imeokoka. Kinatoka kwa sababu ya uhalali wa kizazi ulikotoka. Kisasi ulichotoka. Ndio maana ukutaga wengine ukiokoka sema hata fulani ameokoka, huyo amedanganywa. Umesikiaga hiyo? Ah, huyo amedanganywa. Mimi nilipewa siku, kaambia tumpe wiki mbili anarudi. Huyu amedanganywa, atarudi tu, aende wapi? Sasa hiyo ni kisasi. Kisasi cho kisiposhughulikiwa kinasababisha upite mahali pagumu. Moyo wako hautauma, lakini utakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Unaona nini? Utaona vita visivyoisha kwenye ndoto zako. Utaona ndoto za ajabu unapambana nazo. Maana kisasi kinakufuatilia. Haleluya. Haleluya. Leo kisasi tutakiondoa kwenye maisha yako.
Kwa neema ya Mungu leo kisasi kitafanyaje? Kitaondolewa kwenye nini? Kwenye maisha yako. Sema amina. Hey, hata kama kinatajwa kwenye kizazi ulikotoka, yataondoka. Haleluya. Na havitakuwa juu yako tena. Kama umenielewa, niseme Mungu akubariki. Asante sana. Kutokana na somo lilojifunza, lisiposhughulikiwa ugonjwa wa rohoni, Mungu ananiambia matokeo yaliyowahi kutokea mengi ni kama yafuatayo. Kwa sababu aliyekupiga rohoni na kukuumiza, mshindo wa vita ni adui. Na sasa adui ndio anaanza kukunyima amani, furaha. Na matokeo mengi, kwa sababu shetani anashindana na kizazi cha mwanadamu. Kinapokuja kutokea, unakuta wakati mwingine wanawake wanaumizwa na waume zao kwa maneno magumu. Wanapoumizwa na waume zao maneno magumu, wanashindwa kufuata kanuni ya kimungu. Wanakuja kujikuta waume zao wanakufa haraka. Kwa sababu moja, mshindo wa vita ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 nadhani mstari wa 7, anasema enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, ili kuomba kwenu kusije kuzuiliwa. Kwa hiyo mshindo wa vita unatokaje? Adui anaweza kamuumiza mume, alafu ule mshindo wa vita akahamishia vita nyumbani. Anapohamishia vita nyumbani, kwa sababu yeye ni kichwa cha nyumba, na mama anapoumizwa ule moyo, anashindwa kuchukua hatua za kimungu ambazo ameziweka kwenye neno lake. Anashindwaje? Vile vitu vinavyomuumiza hasemi, anagugumia navyo, analia navyo, hajui kwamba mume wake amekamatwa na adui, alafu hiyo vita vimehamia kwa mke wake. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kama kifuatacho, nisikilize. Mungu akaniambia wanaume wengi wameondoka, wanawake wakabaki wajane. Kwa nini? Mungu alitaka ukiona mwenzako amevamiwa, ama kazini, ama na maadui maajenti, ama wametakwa nafsi yao, wengine wamepelekwa kwenye dunia, wakatembea kwenye ndoa nje na mwanamke akajua, akatembea nje ya ndoa mwanaume akajua. Matokeo yake, kama yule mama hajui neema ya Mungu, alichotakiwa, alitakiwa afanye hivi, alitakiwa moja, apambane na ile roho iliyomharibu ama iliyomuingilia mume wake, ajue hiyo ni spirit. Anapopigana nayo kwenye maombi, kwanza amsamehe mume wake, cha pili ampende, cha tatu achukue mamlaka, kwa sababu Biblia imemruhusu, anasema mwanamke atamlinda mume wake. Anamlindaje? Kwa njia ya maombi. Matokeo yake, badala atubu kwa ajili ya mume wake, atubu kwa ajili ya zile roho, alafu afanye vita vya kiroho, huku akija kwenye mwili ampende, ajue mwenzangu amevamiwa, ajue mwenzangu huyu ni adui. Asipofanya hivyo, yeye akagugumia tu kuumia, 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 mwanaume yule anga lake linafungwa na maajenti. Baada ya muda unakuta yule mwanaume anakufa. Hata kama Mungu atamtengenezea njia pap ya kwenda mbinguni, lakini anaondoka ili mwanamke akae mwenyewe. Baada ya hapo, baada ya miaka kadhaa, kama Mungu hajaingilia kati, unakuta yule mama naye anaanza kuingiwa uchungu. Adui amefanikiwa watu wengi namna hiyo. Sikilize. Ndipo Mungu akaniambia, wasiwe watu wa manunguniko wanawake na waume zao, wasiwe watu wa manunguniko, bali wawabebe wafanye maombi ya vita na kuwatenganisha na hizo roho mbaya ndani yao. Watakapofanya hivyo, hawatakaa wawe wajane. Vinginevyo, hata kama uko kanisa lolote, Mungu anayeshuka, kuna kanuni ya kimungu. Wanaume wanaweza wakafa, wanatumiwa na adui kuwatesa wake zao. Alafu wale mama asipojua kanuni ya Mungu, kupambana na ile spiriti, kupambana na hiyo mwanaume, ile roho iliyomwingia, asipoelewa hiyo, unakuta wanamama wananuna, wanachukia, Wanaenda kwao, wanaenda kwa ndugu zao, wanaenda kwa wajomba zao, wanaondoka, wanafanya vita. Ikiendelea namna hii, baada ya muda unaona huyo mwanaume anakufa. Na huu ujumbe si kwa Vuka Yordani tu, mahali popote duniani. Wao wanamjua Mungu, wao hawamjui Mungu. Angalia wanawake wengi wamebaki wajane. Na Mungu ananiambia kwa sababu ugonjwa wa rohoni unaanzaga namna hiyo. Mambo magumu unapitishwa yanasababisha moyo wako kutokuachia. Ukimwangalia mwenzi wako unamuona kuliko nyanya mbichi, maana utaisubiri itaiva. Unamuona kitu kibaya, mpaka wengine wanasema najuta kwa nini nimekuoa, najuta kwa nini nimeolewa na wewe. Kwa nini? Adui ameanza mshindo wa vita. Na kwa sababu wamama wamepewa jukumu la kuomboleza, wakaacha kuomboleza, wakafikiri atabadilika kwa maneno tu ya kutupiana, ya kutupiana. Pana, shetani ndio anafurahi, maana hutamuona shetani, unamuona mume wako. Hutamuona shetani, unamuona tu mke wako. Hata ukienda vikao vya wazazi, vikao vya serikali, vikao vya jamii, hamtakaa msuluhishwe. Kwa nini? Ni mshindo wa vita, ugonjwa wa rohoni umeanza, ambao unajua mwisho unaleta mauti kwenye mwili. Mungu ananiambia kwa sababu wamama wengi wanatunza familia. Usije ukamlaumu, na watu wengi walikuwa wanajiuliza. Usije ukamlaumu Mungu amekupa hiyo nafasi. Kama unaona ndoa yako haikagi vizuri, mlilie Mungu, mpende mume wako, mheshimu, mtendee mema, lakini pambana na kile ambacho unajua kimemvamia ndani yake. Lazima utubu kwa ajili ya mume wako, kwa yale aliyokufanyia na kufanya vita vya kiroho. Ndipo utawafungua mwanaume wako, ndipo utawafungua wake zao, nao wataishi, hawatakuwa wajane. Mara kwa mara Mungu anataka ufanye vita vya kiroho, na ukiwa na upendo mwingi kwa mume wako, maadui na maajenti watatafuta, hawatapata ndoa yako. Kwa nini uishi kama jehanamu kwenye ndoa yako? Kwa nini uishi kama jehanamu kwenye maisha yako? Kuna wake wachache, wanawake wachache ambao waligundua siri hii wakati waume zao wametekwa na maadui, awe na malaya nje, wametekwa na maadui, ama wameharibiwa fahamu zao na waganga na wachawi, ama wameharibiwa na ndugu zao wakawapeleka kwa waganga, ama wameharibiwa namna yoyote tu adui. Wao wanawake wako wachache ambao wao walichukua nafasi, wakamwona shetani ndani ya mume wake, wakajua hakuwa hivi, hakuwa hivi, tulivyooana hakuwa hivi. Na sababu hiyo wakachukua maombi, wakatubu kwa ajili ya mume wake, wakaomba rehema kwa ajili ya mume wake. Saa hiyo anapoomba rehema amejitenga, mume hayupo, ama saa hiyo mume yuko kazini, anatubu kwa ajili ya kizazi chake, anatubu. Mume akirudi anampenda, anamwonyesha upendo, anamtendea mema. Baada ya muda, maana Mungu ni upendo, baada ya muda unaona ile roho inaondoka kwa mume wake, inaondoka. Unaona mwanamke mwenye hekima anamwambia baba, nipe hela hata nimshukuru Mungu, sijamshukuru Mungu muda mrefu. Unaona mume wake anampa pesa ama anampa za matumizi, anamwambia bwana, chukua na hii utafanya hivi. Yeye anachukua, anamwambia Roho Mtakatifu nakushukuru, Mungu nakushukuru. Anaweka kwenye bahasha, anaenda kanisani, anaiweka kimya, hata kama hatoi ushuhuda, maana anajua maajenti watajua. Anaenda kuiweka kwenye sadaka, kwenye chombo cha sadaka, saa ya kutoa sadaka, anamshukuru Mungu kama hana, kimya kimya ndani ya moyo wake. Anamwambia Baba, unajua hitaji langu, ulipigana vita ukamkomboa mume wangu, na sasa amerudi kwenye nafasi. Baba nakuinua. Anaweka hiyo sadaka, anarudi akiwa na ushindi. Wanawake wa namna hiyo ndio maana wanaona waume zao wanatakaswa kila itwapo leo, na wanarudishwa kwenye nyumba ya Mungu, na wanarudishwa kwenye familia, wanarudishwa kwenye jamii. Sikiliza mwanamke, popote ulipo duniani, inuka. Wewe ndio utakayemlinda mume wako. Usimseme maneno mabaya. Wewe ndio utakayesimama kwenye zamu yako. Hautaishi kama jehanamu tena. Hautaishi kama jehanamu tena. Hautaishi kama jehanamu. Watu wengi hawana amani. Wengi wamedhoofika mpaka miili yao. Mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu, kwa kuwa unalipenda taifa letu, unalipenda na kanisa lako.
Angalia watu hao wamekutafuta kwa hiari ya mioyo yao, nawe kwa sababu umewapenda unafunua vitu vya sirini, ili nyumba zao, ndoa zao zipendane kutoka ujana mpaka uzee wao, wafurahiane na uzao wao uje ufuate vivyo hivyo. Maana wewe ni Mungu wa kanisa, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ninakuinua Bwana kwa ajili ya watu wako, na wanapochukua hatua hii Baba, wasaidie wamama wengi, wasaidie Bwana, ondoa mizigo yao ndani yao, ondoa hali ya kuumia ndani yao, ondoa hukumu ndani yao. Sema na Mungu maneno machache juu ya moyo wako. Kama unasema akuponye, mwambie niponye. Kama unamwambia Bwana umenikumbusha, mwambie nakushukuru umenikumbusha, nasimama kwenye nafasi. Sema na moyo wako, mwambie Mungu ndani ya moyo wako kwa haya ambayo amesema, kwa haya ambayo amenena. Popote ulipo mwanamke, hata kama mume wako ni mlevi, hata kama mume wako amekugeuka, wacha kushindana kimwili, vinginevyo hautamfaidi na mwisho wa siku mume atakufa. Maadui watatumia hiyo njia. Msamehe mume wako, msamehe mke wako, chukua hatua, tubu kwa ajili yake, kataa zile roho zilizomvamia ndani yake, ambao hakuwa hivyo kabla. Ukifanya namna hiyo na kumpenda, kumwonyesha upendo wa Mungu na kumwambia Mungu, wewe nipe uvumilivu na upendo wa kweli, sio wa kuigiza, na kufanya vita, ndipo adui hataweza kustahimili juu ya ndoa yako, na wewe utakuwa salama, kizazi chako kitakuwa salama, mtakuwa mfano kwa jamii inayowazunguka, maana utakuwa umeelewa jinsi ya kutembea na Mungu. Na hata kama humjui Mungu, we mwanamke, kataa usiwe mjane kwa kumpenda mume wako. Usisikie habari za kuambiwa nje, kaambiwa mume wako yuko hivi na ukaanza kuzitendea kazi. Wewe zitendee kazi kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama humjui Mungu sawa sawa, wewe mwambie Mungu, ninajua wewe ndio nilipa ndoa. Kwa namna yote, kwa imani yako mwambie umenipa hii ndoa. Ndio maana sisi wanadamu ulituumba wewe. Naomba Baba, rejesha ndoa hii kama mwanzo. Kataa mlango wote wa adui ambao unaweza ukasababisha mume wako akageuzwa. Vinginevyo, sipofanya hivyo, wanaume wengi watavutwa duniani na maadui, na watabaki kulalamika na uchungu. Mwisho mume yule utamkosa. Na wengi waliwakosa wanaume namna hiyo, hata kama Mungu aliwatengenezea njia ya kwenda mbinguni, lakini wamekufa. Bwana akaniambia niliambia kanisa, mateso mengi yamekuja kwa sababu hiyo, na kutenga na manguvu ya ugonjwa wa rohoni uliokusababisha kuteseka kwa muda mrefu, na kutenga na mateso ya magonjwa ya rohoni yaliyokutesa muda mwingi, kukuondolea amani ukaishi kama uko jehanamu, kwa jina la Yesu. Wewe ambao unajijua una mateso sugu ya rohoni, unajua na ugonjwa wa rohoni niliousema, utakuja mbele ya madhabahu ukiwa umeshikilia moyo wako, na Mungu anataka kukufungua. Wewe ambao unajua umepita kipindi cha namna hiyo, na wakati mwingine ulishindwa kuachilia, ukitaka kuachilia unaona kama ni ngumu, imekuwa ugonjwa wa rohoni sugu, na hata ukimuona muhusika saa nyingine roho yako inaharibika, ukale unainuka ndani yako. Ni basi tu kwa sababu umekuwa mtu mzima unakuwa kama unavumilia, lakini unateketea ndani kwa ndani. Mungu anataka kukufungua. Ndugu zangu, tuko mbele za Mungu, hatuko mbele za mtu. Ndio maana nyumba hii sio ya mtu, ni ya Mungu. Hata kama mimi nikikaa miaka 100 ijayo, Nitaondoka, nyumba itabaki ya Mungu. Kama Yesu hajaja kulichukua kanisa, atainua watumishi. Ndio maana na watumishi wengi na Mungu anaendelea kuwainua. Atainua watumishi, kanisa litabaki la Mungu. Hapa ni nyumba ya Mungu. Hapa sio dini ya mtu, ni mali ya Mungu. Ndio maana watu wengi wasipotambua vitu hivi wanaonaga kwa sababu wao wanaanzisha kanisa, wanaona la kwake, sio la Yesu tena, la kwake. Inaweza kaandikwa majina ya watu na sio ya Mungu. Ni chukizo mbele za Mungu. Mungu aliyekufa msalabani anakosa nafasi. Makanisa yanaandikwa majina ya watu, hayaandikwi jina lake. Asikia yanafahamu. Aliyekufa msalabani anakosa nafasi ya kuongoza kanisa. Na Mungu asiposhuka, nani atatusaidia? Hili ni kanisa lake. Na unaposimama ujue Mungu yuko hapa. Mwachie moyo wako wazi, shika ishara ya moyo wako. Moyo wako uko upande wa kushoto wa mkono wako. Ndiko mahali moyo wako upo. Upande wa titi lako la kushoto ndiko moyo wako lipo. Utashika kama ishara. Yeye atapita kama Mungu mganga agangae, aponyaye mahali palipokwaruzwa, asawazishaye. Baba, angalia mateso ya watoto wako walikopitishwa na adui. Mshindo wa vita masababisha magonjwa ya rohoni. Hata kama wanatembea watu wako, lakini unapowaangalia kwenye ulimwengu wa roho, wana mateso, wana magonjwa ya rohoni. Na wewe hukuyaleta Bwana. Wengi walijitetea labda ni mapito. Baba, wewe hukuyaleta haya, maana adui alitaka kukaa kwenye moyo. Hiyo ndiyo madhabahu yako Mungu. Madhabahu yako ikiharibiwa, moyo wa mwanadamu ndio madhabahu yako. Anajua kwamba adui akiharibu hiyo madhabahu, yeye anaikalia aliyeiharibu. Wewe utapata wapi nafasi? Naomba natubu kwa ajili yao. Natubu Mungu. Kutoka hapo, kwa sababu amedui amekalia kwenye madhabahu ya moyo wa mtu huyu. Kutoka hapo Mungu likosa nafasi. Kutoka hapo wakasambaza mambo mabaya, wakasambaza mikosi kwenye mwili, wakasambaza mateso kwenye mwili, wakasambaza vifo kwenye mwili, wakasambaza mabaya kwenye jamii yao. Natubu mbele zako Mungu. Takasa moyo huu Mungu, maana watoto wako wamejielewa. Adui, ondoka ndani ya moyo, ondoka kwenye madhabahu ya Mungu, maana moyo wa mtu ndipo Mungu anapokaa. Anasema nabisha mlangoni mwa moyo wa mtu, ukinifungulia naingia. Ingia ndani ya moyo wa mtu huyu, ondoa kila uzito, ondoa mauti. Mauti ondoka, mauti ulionenewa kwenye moyo. Lucifer ondoka, toka kwenye mioyo ya wanadamu, toka kwenye utajiri wa wanadamu, toka unayeharibu baraka za wanadamu, toka kwa jina la Yesu. Get out, toka, toweka. Hutamiliki mioyo hii, hutamiliki mioyo hii. Neno la Mungu asema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hutamiliki mahekalu haya, hutamiliki iwe ya kwako, hutawaendesha ndani yako. Ng'oka na mauti, ondoka na mauti, bye bye. Naachilia uzima, naachilia uponyaji in the mighty name of Jesus. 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 Mateso ya watu mengi yalipitishwa kuanzia kwenye moyo wa mtu. Ndio maana mioyo ya watu ndio inaumia. Na ndio maana moyo wako usipofungwa, utaona moyo wako unapofanikiwa unafurahi, unamuinua Mungu, unaimba paka na tenzi za rohoni, unakumbuka na kila kitu, kwa sababu moyo wako ukiwa salama ni baraka ziko salama. Jesus. Jesus. Jesus.
Chawi. Tunamfuatilia kwa moyo. Tunafuatilia kwa moyo, tunamuumiza. Pigo anaenda mbio.
Umemshika kwa njia gani?
Tumemshika kwa njia ya magonjwa.
Kwa njia ya magonjwa. Kwa hiyo sasa mko kwenye moyo wake.
Pelekwa mpaka ICU. Pelekwa mpaka ICU.
Ah. Lengo lenu mnataka nini?
Tunataka tumue.
Mumuue.
Si anamlilia Mungu.
Mkisha muua mnapata faida gani?
Hatuna faida, tunajua ameondoka.
Najua ameondoka. Ondoka kwenye moyo sasa. Yesu anakuua wewe. Ondoka kwenye moyo. 1, 2, 3. Get out. Mighty name of Jesus. Out. Jesus mighty. Uko huru. Chia moyo. Chia moyo wake. Chia moyo wake. Get out. Out. Jesus mighty name. Unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi? Wewe nani? Wewe nani unaenda wapi?
Kidogo.
Ngoja kidogo. Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Kidogo.
Eh?
Ngoja kidogo.
Ngoja kidogo. Mwache aende anakokwenda. Haya, hebu nenda, unaenda wapi? Unaenda wapi? Jesus. Ondoka usikae ndani ya huyu mtu. Amen. Jesus mighty name.
Hallelujah.
Out. Mighty name of Jesus Christ. Out. You demon. Out. In Jesus mighty name. Amen. Out. Demon. Out. Jesus mighty name. Kila aliye na mateso ya kila namna ambayo moyo wake haumpi amani, Bwana anaondoa hayo mateso kuanzia sasa. Jesus mighty name. Wewe ndio Glory. Umekuwa hivyo. Wangapi anakumbuka kwa mtoto aliletwa amepooza akatembea? Huyu hapa Glory. Unapendeza sana. Ubarikiwe Glory. Asante sana.
Niguse, nigusa wewe, nitakuwa salama.
Come out. Come out. Out. Chukua mtoto.
Niguse, niguse, nigusa wewe, nitakuwa salama.
Get out. Oh. Nani? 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 Wewe nani unataka kupigana na mimi? Wewe nani? Jesus mighty name. Mwisho.
Umeelewa? Unafanyaje? Jisamehe kutoka moyoni mwako. Umeelewa? Unajionea huruma kupitiliza. Unalia kana kwamba mtu yuko akuonea huruma. Mungu hayuko hivyo. Jisamehe. Simama kwa ujasiri, omba kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa neema ya maombi. Ukimsihi Mungu kama baba, kama mlezi, kama jemedari wa vita, kama mchungaji mwema. Alafu atakuinua ukiwa jasiri. Wacha kuna roho ya kukufinyilia. Umeelewa? Nisikilize. Na nisikilize. Wakati una bidii ya mazoezi yako na vitu vingine, kuna roho zilikupenda kwenye ulimwengu wa roho, lakini sio za Mungu. Ni ma giant spirit. Kwa hiyo wakataka waje wakae kwako, alafu kuonyesha kutunisha misuli ama kufanya nini, wakakaa kwako, ni ma giant spirit. Get out! Get out, giant spirit. Get out! Ondoke, msifuate mtu huyu tena kuanzia leo. Namtakasa kwa damu ya Yesu. Achilia nguvu ya ulinzi. Jesus. Jesus. Mwisho, ondoka, usimfuate tena. Kuna wiki unakaa vizuri, kuna wiki unakaa vibaya, na hasa unasongwa na mawazo. Unaelewa?
Ndio.
Biblia inasema mkiangusha ngome, mkiangusha mawazo. Kuna wiki unakaa vizuri, kuna wiki unakaa vibaya. Kuna wiki unakaa vizuri, unajuta na unampenda Mungu. Wiki inayokuja unatafsiri mpaka watu wengine vibaya, unachukia ndani, zile roho zinapata nafasi kuja kukushambulia. Unasikia rafiki? Unanielewa? Jesus name. Jesus, uko huru. Mwache, mwache, mwache. Mwache, we mwache, mwache. Malaika mlete hapa kwa jina la Yesu. Amejificha wapi? We mwache tu, we mwache tu. Saa ingine ukimkamata maadui anataka kutumia njia hiyo kuleta uharibifu, wakanyage na watu wengine. Wako malaika wanalinda kanisa hili. Kila mahali wamesimama. Na wao wanangojea order tu. Moyo wako umekubali, haujihesabii haki. Kuna operation kubwa Mungu anafanya juu yako na utakuja kuwa chombo kinachofaa. Unanielewa? Jesus name. Kwa sababu moyo wako umekubali. Hukujihesabia haki, hukujitunisha sema mimi na mimi. Umeshuka akasema takalo Mungu nachotaka ni wewe. Hilo jambo limempendeza Mungu. Na naona unaoshwa, unasafishwa, unasafishwa. Na unaposafishwa kuna vitu vingine Mungu ataanza kuweka ndani yako. Jesus. Unanielewa? Jesus. Njoo hapa. Kuja hapa. Ni hapa. Unakuja hapa kwa oda ya jina la Yesu. Harakisha hapa. Nitahesabu mpaka 3. Pepo wote na nguvu zote zilizoshika ufahamu wako zinakuachia. Sema moja.
Moja.
Sema mbili.
Mbili.
Sema tatu na mwisho. Out! Mwisho. Unanisikiliza baba? Ndio. Umetoka wapi? Umetoka Mbeya?
Ndio, Nzovwe.
Nzovwe Mbeya.
Ndio.
Sikiliza, kwa ajili ya huyu.
Ndio.
Mtachukua maombi ya kutubu muda mrefu.
Ndio.
Kwa yale ambaye mnayajua au asiyoyajua.
Ndio.
Alafu Mungu ananiambia ataachilia ufahamu wake Mungu ndani yake.
Ndio.
Ataachilia nini?
Ufahamu wake.
Ufahamu wake ndani yake. Na kutoka hapo atakuwa salama.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Atakuwa nini?
Salama.
Baba, naomba neema ya ufahamu wako na nguvu zako.
Muinue moyo wake ulioshuka chini. Kwa sababu moyo wake ni kama anakata tamaa.
Ndiyo.
Anaanza kukosa matumaini.
Amen.
Ndio maana si kwamba Mungu hataki kumfungua macho aone. Ni kwa sababu moyo wake umefanyaje?
Umeshuka.
Basi sasa mimi nitafanyaje? Bado mdogo, ndio hivyo. Mungu anataka mtubu kwa yale anayojua asiyojua.
Ndio.
Unaelewa? Kwa kumaanisha ndipo ufahamu wake Mungu utakuja juu yake.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi. Amina mtumishi.
Na kutoka sasa utaona ataanza kuinua imani yake.
Amina.
Na sasa atakapoanza kuona hutajua. Utakuja kukuta anakuambia mimi tayari.
Amina.
Jesus name. Na itakuwa ushuhuda, mtarudi hapa.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Wewe kijana njoo. Wewe kijana njoo. Kuja. Ondoa hofu. Sawa.
Haya, nimekubali.
Umekubali.
Ndio, Mungu ipo pamoja nami.
Uko pamoja nami.
Haya.
Usiwe pamoja nami, uwe pamoja na Mungu. Baba, nakushukuru. Nakataa ufalme wote uliomfunga kijana huyu katika jina la Yesu. Jesus. Ondoka ufalme wote uliokufunga. Ondoka ufalme wote uliokufunga. Ondoka ufalme wote uliokukamata. Ondoka. Ondoka ufalme wote uliokukamata. Get out! Out! Mwachie kijana huyu katika jina la Yesu. Rudi kuzimu. Usimfuatilie tena. Out! The mighty name of Jesus Christ. Ondoka. Ondoka. Eh?
Uniache naondoka.
We nani?
Naondoka. Mie Mashalo.
Eh?
Mie Mashalo.
Mashalo.
Mashalo. Charline.
Eh?
Naondoka, naondoka tangu leo, uniache. Naondoka tangu.
Mwachie na uondoke. Kanisa sema moja. Sema mbili kwa sauti kubwa. Sema tatu na mwisho. Amen. Jesus.
Mashalo, naondoka. Naondoka tangu leo, nimemwacha kijana huyu.
Simfuate tena kwa jina la Yesu.
Nimemwacha, amesumbuka miaka mingi. Nimemfuatilia juu ya maisha yake, naondoka na kwenda. Nimemfuata juu ya maisha yake, mimi naondoka na kwenda. Oh, sina sababu naye, naondoka na kwenda. Oh, Jesus.
Sijui mashalo, sijui mashalo.
Oh, Jesus.
Wao wanajua huko Kongo mashalo.
Oh.
Mama wewe kutoka Kongo umejua anachosema mashalo ni nini? Anasema namwacha mashalo.
Nayetaja tukienda kwenye chumba la maombi anamtaja ni mke baba yake alikuwa akioa.
Eh. Mke wa babake alikuwa anakioa.
Ndio.
Mashalo.
Anaitwa Shalo.
Mashalo.
Shalo.
Shalo.
Ndio.
Ah, basi mko huru. Mama huyu alikuja na dada huyu alikuwa haoni kabisa. Dada huyu ameanza kuona. Huyu hapa. Mashalo. Simama. Na we Mashalo ni. Na Mashalo mwingine out! Na Mashalo wako huko anajificha. Ondoka. Out! Ondoa hiyo simu yake. Jesus mighty. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Naamini umebarikiwa na kila mateso, magonjwa sugu, magonjwa ya rohoni, kutoka sasa umetakasika, uko huru katika jina la Yesu. Vile vifungo sugu ambao umekuja navyo Ambavyo ulikuwa hata kumwambia mtu nashindwa, moyo wako haujakaa vizuri, nyumbani kwako hakujakaa vizuri. Tangu sasa anga lako limetakaswa na familia yako itakuwa na uzima katika jina la Yesu. Wewe uliokosana na ndugu zako hawakutaki kukuona hata bure, hawataki hata kukuulizia habari zako, wataanza kukutafuta kwa lugha nzuri ya njema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na watapoanza kukuuliza, kukuambia mambo mazuri, usianze kuwakumbusha mbona mlisema, mbona mlisema. Nyamaza kimya. Mwambie wewe ni Mungu, fanya unavyotaka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na maadui zako hautawaona tena katika jina la Yesu. Wangapi wanasema tumebarikiwa? Kama hujampa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni vizuri ukampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndiye atakayetembea na wewe, ndiye atakayekulinda. Kama uko sawa, unasema niko tayari, basi nifuatilizie sala hii, kwa maana na kuunganisha na yeye Mungu aliye hai kwa njia ya Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nami nafanya maamuzi kutoka moyoni mwangu na kupokea kama Bwana na Mwokozi. Uniokoe sasa. Roho yangu ioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani, ili ifae kumilikiwa na wewe. Na kutoka sasa liandike jina langu katika kitabu cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante Bwana Yesu, ninajitenga na adui shetani, asinikaribie maisha yangu ya rohoni wala ya mwilini. Mimi niwe mali yako, na wewe uwe mchungaji wangu siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa katika jina la Yesu. Mahali popote unaponisikiliza tayari umeokoka, maana unampokea Kristo kwa njia ya imani ndani ya moyo wako. Sasa kama uko hapa Arusha na vitongoji vyake, tunakukaribisha hapa Vuka Yordani. Na kama umeokoka hapa, basi utakuwa mtoto wa mahali hapo, utalelewa pamoja na kanisa la Yesu. Lakini kama uko mbali vijijini, mikoani, nje ya nchi, tafadhali nenda kanisa lolote ambalo najua linahubiri wokovu na watumishi wake wameitwa na Mungu na wana ushuhuda kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Kajitambulishe kwa wale watumishi kwamba wameokoka, nao watakupokea, maana wameitwa kwa ajili ya roho za watu. Nao kutoka hapo utaungana na kanisa la Kristo na baraka za Mungu zitafuatana pamoja na wewe. Hata tutakapoonana wakati mwingine, Mungu wa amani akubariki. Sema amina.